Watching CFAM TV, House of Prayer.
Ukiwa katika huduma, ukiwa katika kazi yako, katika biashara yako, ukiwa mbali na unasikia sauti hii, endelea kutega sikio lako uweze kupata maneno itakayokutia nguvu na kukusaidia katika maisha yako. Na wote wanayetazama katika simu zao, Facebook na YouTube, Mungu akubariki, ambayo itakayeendelea, maana tuko live katika huduma na mtumishi wa Mungu anaendelea kufundisha maneno mazito ya kujenga mioyo ya watakatifu na wanadamu kwa jumla katika ulimwengu, anaendelea kuwasaidia. Kwa hivyo uwe karibu na simu yako, uwe karibu na TV yako, na Mungu atakubariki, Mungu atakutia nguvu. Hata ukiwa mgonjwa, sikiliza maneno haya, Mungu atakuponya na atakuweka huru. Mateso itakaa mbali na maisha yako. Tumeona wagonjwa wakiponywa, tumeona wenye mateso wakiwekwa huru, tukiona watu waliofungwa, waliokaa mbali na Mungu, waliokuwa walevi, waliokuwa makahaba, tumewaona Mungu kupitia mtumishi huyu nabii wa Bwana Daktari Bishop Manda akiwawekea mikono na kuwaponya na kuwaweka huru. Mungu akimtumia kazi yake inapofanyika katika maisha yetu na katika huduma hii ya sifa na kwa ulimwengu kwa jumla na katika mji wetu wa Namanga na Kajiado na kote ulimwenguni, Tanzania na hata Kenya na ulimwengu mzima, Mungu anaendelea kuwaponya watu na kuwaweka huru. Kwa hivyo mpendwa, ukiwa katika simu yako, ukiwa karibu, karibia tu hiyo simu yako na uamini moyoni mwako ya kwamba Yesu anaweza, utaponywa na utawekwa huru. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Na ukipona, kimbilia kanisa iliyo karibu na wewe, mahali ulipo, kanisa nzuri la kiroho, nenda uingie kanisa hilo na Mungu atakubariki. Mwambie mtumishi wa Mungu aliyo mahali hapo, mchungaji mzuri aliyojaa nguvu za Mungu, anayeamini nguvu za Mungu, uponyaji, uzima, wokovu, mkimbilie, mwambie umeokoka na wewe utabarikiwa mahali ulipo, na Mungu akubariki.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Nimkaribishe mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana aweze kuja katika madhabahu na kuleta neno la Mungu mchana wa leo. Karibu sana.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Amen. Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Habari za mchana. Imefika wakati ambapo tunaenda kusikia neno la Mungu
Etabawua enkae rishata nikipuo aaning'ie ororei le Nkai,
na najua Mungu ataenda kusema na maisha yetu mchana wa leo.
Kayiolo ajo kelo Enkai airorie yiok enkishui ang' tena dama.
Na moja kwa moja nisome neno la Mungu
Ore nabo o nabo paalo aisum ororei le Nkai
yako kitabu ile ya waraka wa Yakobo,
empalai e Yakobo,
ule mlango wake wa mwisho ambao ni mlango wa 5.
Ematua enye eimiet.
Waraka wa Yakobo mlango wa 5.
Ematua eimiet empalai e Yakobo.
Tutasoma mistari miwili tu, baadaye tusome vitabu vingine.
Kiisum irkererin aare, ore ade nikintoki apuo aisum nkulie bukui.
Biblia inasema ule mstari wa 19 na mstari wa 20.
Nejo Biblia ilo kereri le 19 o 20.
Inasema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli,
Ore ilalashera lainei teneeku oltung'ani linyi etalama esipata,
na mtu mwingine akamrejeza,
neshuku olikae,
jueni ya kuwa yeye amrejeshaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotovu,
entayiolo ajo ore pookin oshuku olaimokoni metung'ai inkoitoi torrok,
ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi.
Naa kelo aitajeu ilo tau le keeya nitoip olorora loong'ok.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meishori Enkai enkisisa.
Mchana wa leo ninaenda kufundisha, kuhubiri neno ambalo nimeipatia kichwa yake ama heading yake kwamba tuwarejeshe watu katika ufalme wa Mungu.
Ore ororei laishoo elukunya nchere matushuku iltung'anak aashukoki enkitoria Enkai.
Tuwarejeshe wanadamu ama watu katika ufalme wa Mungu.
Matushuku iltung'anak aashukoki enkitoria Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu mpango wa Mungu na kusudi la Mungu na upendo wa Mungu ni kwamba aone watu wakirejea kwake na kumwacha shetani na ufalme wake.
Ematua e 10,
Methali mlango wa 10
Ing'et erashe ematua e 10,
mstari wa 12.
orkereri lenye le 12.
Methali mlango wa 10 mstari wa 12.
Ing'et erashe ematua e 10 orkereri le 12.
Methali mlango wa 10 mstari wa 12.
Ing'et erashe 10, 12.
Biblia inasema ule mstari wa 12,
Nejo eji Biblia, orkereri lenye le 12,
kuchukiana huondokesha fitina.
ore enkiba niwuang'ie
Huondokesha, huleta fitina.
neyau keji duo nyoo? Ina, endelea.
Bali kupendana usitiri makosa yote.
Kake ore enyorra naa kintoip entorroni pookin.
Haleluya.
Haleluya.
Kuchukiana huondokesha fitina,
Ore enkiba naa keyau eworo
eworo au uchochezi,
ashu ilo
bali kupendana usitiri makosa yote.
kake ore enyorra naa kintoip entorroni pookin.
Haleluya.
Haleluya.
Kuchukiana huleta fitina.
Naa keyau entorroni neyau eworo.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini kupendana
Kake ore enyorrata
usitiri makosa yote.
naa kintoip olorora loong'ok.
Amen.
Amen.
Tukipendana kama ndugu na dada, watu waliookoka, basi tunasitiri, tunafunika makosa na dhambi na hali ambayo inaweza kumuua ndugu au dada aliyeokoka. Sio mapenzi ya Mungu mtu afe mwenye dhambi. Atujaze upendo
Mipurra yiok enyorrata
mchana wa leo, maana ninazungumza habari ya kuwarejesha watu katika ufalme wa Mungu.
ena dama, amu kagira aimaki nchere piishuku iltung'anak ashukoki enkitoria Enkai.
Maana Mungu hapendezwi na kifo ya mwenye dhambi ama mtu mwovu.
Amu meshipakino Enkai keeya olaing'okoni.
Haleluya.
Haleluya.
So tumesikia neno la Mungu.
Kitoning'o ororei le Nkai.
Mitume wote wawili wakuu, Yakobo na Mtume Paulo, wakizungumza na kanisa kwamba ndugu akigafilika, ndugu akiwa mdhaifu, akipotelea mbali na uovu, ninyi mlio wa roho, rejesheni hiyo roho, rejesheni huyu mtu kwa upole, kwa kiasi, kwa hekima, ili tuokoe roho hiyo na jehanamu.
Nchere ore iyie oora lenkiyang'et, lolo oora loltau, tenidol olalashe etarrorori, itarruoyie, entushuku tenkorran o tenyorrata.
Lakini pia tukijiangalia nafsi zetu pia nasi tusijaribiwe,
King'orita siyiok inkoroki ang' maate pee metemi yiok.
maana tunaweza kujaribiwa kama yeye alivyojaribiwa.
Amu kidimi aatetem iyiok enaa enatetemaki sininye.
Hata unaweza ukagafilika kama yeye alivyogafilika.
Indim ake siyie atorrorori enaa enatarrori sininye ilo.
Mungu wa mbinguni atusaidie.
Metareto yiok Enkai eshumata.
Bali kupendana, mwandishi wa Methali kwenye hiyo mlango wa 10:12 kwamba kupendana husitiri wingi wa makosa.
Nchere kake ore ejo Sirati nchere toldung'et erashe, ore ornyorra naa kitoip olorora loong'ok.
Bali kuchukiana inaleta fitina. Huyu yuko una fitini, huyu anakuaga, una fitini habari ya mtu mwingine, anakuaga na hiyo haistahili katika kanisa na kanisa la Bwana Yesu na watu waliookoka, hiyo haistahili na haitakiwi hivyo.
Kake ore enkiba neyau eoro. Nilo airrikinye olikae, nirrikinye olikae olikae. Nemishiakino ina. Nemeyieuni ina tiatua kanisa Enkai, kanisa oltung'anak ootajeutuo, meyieuni ina katukul.
Hata katika familia, jamii zetu, majirani, ndugu wa karibu, mahali tunakofanya kazi, hatupaswi kuwa watu wa fitina
Ata tiatua irmareita lang, elatia, lalashera otaana, wuejitin nikiasita isiaitin, mishiakino pee kiaku iltung'anak oirriki iltung'anak, oopuo aapuo airriki iltung'anak entorroni, nekiro ntorroni orkulie tung'anak.
ama kuchochea uovu, kuchochea mabaya na kunena habari ya watu wengine. Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie
Metareto iyiook Olaitoriani
kuwaleta watu pamoja,
piiyau iltung'anak tenebo ata tiatua kanisa.
hata katika kanisa. Ukisikia kuna mtu anapotelea mbali nje ya mipango ya kanisa ama shughuli za kanisa ama ibada na kunena kinyume ya watu wengine, no, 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 no. Wewe kazi yako ni kumsaidia yule kwamba, lakini neno la Mungu linasemaje kuhusu habari yako wewe mwenyewe? Inasemaje habari ya mtu akikukosea?
Kejaa ororei lenkai tenitarruo oltung'ani?
Inasemaje?
Kejaa
Na je, wewe ambao umekwazwa
wooyie itagoroki,
na wewe ambao unapokea ile kikwazo,
wooyie ogira ang'amu ina goro?
neno la Mungu linasemaje?
Kejo ororei lenkai,
Linasema ole, wote wawili ni ole,
ore ntae pokira nooi ntae pokira,
anayekwaza na anayekwazika.
iloitagoroki oiloitagoro, meetae oloserian.
Hakuna yule yuko salama. Haleluya. Mungu wa mbinguni atusaidie.
Haleluya. Metareto iyiook Enkai.
So you need to be very careful, uwe mwangalifu.
Neeku taa aing'urani oleng,
Sio wasomaji tu wa neno la Mungu, sio wasikiaji tu na sio watendaji.
mee laisumak ake lororei lenkai, mee lainining'ok ake leme laasak.
Lazima tuwe watendaji wa neno la Mungu. Ikisema hivi tunatenda hiyo,
Tene lazima pee kiaku laasak lororei lenkai, tenejo nejia nejo nji nikias.
sio kusikia tu, lakini mambo ya kinasema si hata mimi nafanya, nalipisha, sitafanya.
Ata nanu akaas, aitalaku, maas,
No, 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 sio mapenzi ya Mungu.
mee eyieunoto Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiani enkarna e Yesu.
Hapana, sisi tutende mema, tulipishe, tutende mabaya, I mean mazuri kwa mabaya tunayofanyiwa na watu.
Mataas isupati, mataas iyiook isupati tenena torrok naitaas iyiook iltung'anak.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Metamayiana ntae Enkai eshumata.
Naomba Mungu akuzungumzie mchana wa leo,
Nchoo kilo taata Enkai airorie tena dama
uone moyo huo wa huyo mtu,
piidol ele tau lilo tung'ani,
uone moyo wako unavyotaka kwenda mbali na neema na upendo wa Mungu, urejee kwa jina la Yesu.
piishuku ashukokino Olaitoriani.
Maana mapenzi ya Mungu sio upotee, sio ukae hivyo.
Amu ore eyieunoto Enkai mee piimin.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba uwe na amani,
Ore eyieunoto Enkai piitum eseriani,
uwe na amani ya Yesu Kristo,
piitum eseriani Olaitoriani Yesu.
ujae upendo, maana Mungu ni pendo.
Nchoo kiimput olnyorra, amu ore Enkai ang' naa enyorrata.
Amen.
Amen.
Bwana tusaidie.
Metareto iyiook Olaitoriani.
Nasikia hili neno linagusa hata maisha yangu.
Aning'ito ele rorei ajo kegira aporoo enkishui.
Kwa hiyo kama nilitaka kwenda mbali mbali na upendo huu wa Mungu na neema ya Mungu, imenileta karibu tena na Mungu zaidi.
Nchere tenayieu nai nalo enalakua tenyorrata Enkai naa inyaaka ele rorei aitinyiku.
Kama nilikuwa nimeona akae mbali basi, ama iwe hivyo,
Nchoo eaku nejia.
lakini neno la Mungu limenirejesha kwa pana kwa pana. Nirejeshe huyo ndugu, huyo dada, nilete nimrejeshe kwa Mungu wa mbinguni, ili aponywe hiyo roho na hiyo hali alionayo, aweze kumwabudu Mungu na mpende Mungu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Bwana asante. Haleluya. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama
CfAM TV, House of Prayer.